Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022 ilisomwa bajeti kuu ya serikali, ambapo kwenye sekta ya elimu tuliona Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba akiwakilisha serikali, ambapo sasa Mheshimiwa Rais amependekeza kufutwa kwa ada ya form 5 na form 6 au kidato cha 5 mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo maana yake sasa itakuwa ni elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo mama yetu Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi katika sekta ya elimu. Hivyo basi ina maana watoto wa maskini, watoto ambao hawajiwezi watapata fursa ya kuweza kusoma. Tunajua kabisa kuna familia ambazo kidogo hazijiwezi, ni familia za kimaskini. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais amerahisisha. Kwa maana hiyo hakuna mtoto ambaye ataweza kubaki nyumbani bila kupata elimu. Kwa hiyo hilo kama taasisi ya TASESO nadhani tumekuwa wa kwanza sasa kumpongeza Mheshimiwa Rais, maana bajeti imesomwa jana. Kwa hiyo lingine ambalo limesomwa au limetajwa kwenye bajeti ni Mheshimiwa Rais pia Samia Suluhu Hassan ameguswa sana na watoto wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo sasa amependekeza kuanzisha kwa dirisha maalum ambalo linaitwa Special Fund kupitia mfuko wa TASAF, ambao litawasaidia watoto wahusika ambao ni kutoka familia maskini, ambapo mpaka sasa ametenga bilioni 8 ambazo hizo bilioni 8 zitakwenda kuwasaidia watoto wanaotoka kwenye kaya maskini kupitia database ya mfuko wa TASAF, taarifa za wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kama taasisi tukaona si vyema tukaendelea kujifungia ndani na sisi tutoke nje tuweze kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Serikali ya awamu ya sita imehakikisha watoto wote hata wale walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwepo kupata mimba wafutiwe, ikiwepo kupata mimba warejeshwe ama watafutiwe njia yoyote ile warejee tena shule ama warudi shule. Ndugu waandishi wa habari, aidha tunaishukuru na kuipongeza kwa dhati serikali ya awamu ya sita kwani kwa mwaka mmoja imeweza kuongeza fedha za mikopo kutoka bilioni 464 hadi takriban bilioni 570 na kuagiza asilimia 6 iliyokuwa inatozwa kwa ajili ya kulinda thamani ya hela iondolewe na asilimia 10 kama adhabu ya kuchelewa kulipa ifutwe. Hii imepelekea wanafunzi wengi kusoma bila kikwazo.